Tukisonga mbele, masuala ya elimu, serikali imetenga Sh1 bilioni katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024 kwa ajili ya kuwapandisha vyeo walimu. Tume ya kuajiri walimu TSC tayari imetangaza nafasi zaidi ya 36,000 za walimu hao, ambapo nafasi 17,000 zitaenda kwa walimu wa shule za msingi. Fatma Bogo na ripoti zaidi.
Katika juhudi za kuboresha masomo, tume ya kuajiri walimu TSC imetangaza nafasi 36,505 za walimu wanaotarajiwa kupandishwa vyeo.
We are trying to remove this stagnation that has always come to us, even through your unions, asking us why we are not upgrading teachers. You now know it is funding we did not have, but we now have funds, and we shall be promoting teachers.
Licha ya kupunguzwa kwa mahitaji ya kuajiriwa, tume hiyo imeshuhudia baadhi ya nafasi za kuajiri walimu zilizotangazwa kukosa kujazwa, wakisema zoezi la hivi karibuni la kuajiri walimu, jumla nafasi 1123 ziliachwa wazi.
Do everything you can do in your areas of jurisdiction so that these positions are filled. There is funding, but we can't get teachers.
Katibu mkuu wa KNUT Collins ametoa wito wa kufanyiwa marekebisho kwa mwongozo wa maendeleo ya walimu, yani Career Progression Guidelines, akisema umesababisha kusakama kwa walimu bila maendeleo yoyote.
Some of them came into the grade C5. And for the number of years you have remained in C5 like forever. So review of the CPG shall actually see us somewhere.
Mwezi uliopita walimu 56,928 walipatiwa mafunzo. Fatma Bogo, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.